Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, kama nilivyokuambia kwamba tuko mkoani Arusha kwa ajili ya jambo moja tu, pambano ambalo litachezwa kesho Novemba 25, na main card atakuwa ni Dulla Mbabe versus Eric Shimanga Katompa kutoka Kongo. Lakini pia Watanzania wengi watashuka ulingoni akiwemo Richard Mtangi kutoka Mafia Promotion, na yeye ana kibarua chake cha kimataifa dhidi ya Malawi. Napiga story na Mtangi aniambie namna ambavyo amejiandaa, lakini tunajua Mafia shughuli zao sio mbovu mbovu. Je, kesho kuna nini kinaenda kutokea? Mambo vipi?
Mambo poa, nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama mpaka sasa hivi nimefika Arusha salama. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Nasubiri tu muda wa kufanya kazi. Yeah.
Umekula, umeshiba?
Sasa swala la kula kwenye Mafia inajulikana. Wewe mwenyewe si unaona tu ukali nilovaa hapa. Yeah.
Unyama ni mwingi.
Nyama ni mwingi, yani kama vile mcheza dansa.
Uzito unasemaje uzito? Wewe na mpinzani wako
Tumepima uzito, nimetoka kilo 69 naye ametoka 68.9, kwa hiyo kilo zinaendana. Kwa hiyo fight ipo.
unaenda kupigana fight ya kimataifa, maana yake una represent bendera ya Tanzania. Tunajua uwezo wako, tunajua namna ambavyo unapigana na vitu vingine kama hivyo. Wewe sio mgeni kwa Watanzania, lakini tu tukusikie nini umejiandaa vipi kumkabili Malawi? Wakija huku na wenyewe wanatafuta majina, unajua wanataka kurudi, kwa hiyo akija hawafanyi makosa. Nini, vipi umejiandaa Mtangi?
Yaani kitu ambacho labda watu wengi ambacho hawafahamu kuwa wa Malawi, labda wazungu wa South Africa wengi nakuwa nafanya nao mazoezi ya South. Nafanya mazoezi na watu wengi tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo nina experience kubwa ya kukutana na bondia wa nje kwa sababu ni watu ambao nafanya nao mazoezi. Yeah.
Kwa hiyo Malawi hasumbui, yani experience ulionayo inatosha wewe kumkabili, au umesaini tu Mtangi maokoto? Hebu sema, hebu ujue kesho msije baada ya kesho wasema oh, nilipewa mpinzani sikujiandaa, sijui nini nini, alizidi uzito. Nimeanza kuuliza kuhusu uzito. Malawi kweli asumbui?
Yaani kitu ambacho nimemwangalia Malawi, sema ni bondia wa kawaida sana. Kati ya mabondia wangu wote naweza kukutana nao kwenye ngumi. Yaani ni bondia ambaye mwenye kiwango cha chini sana kwenye kutia.
Kwa hiki kitonga
Kwangu naona ni kitonga kwa sababu nafanya mazoezi ya kutamani kufika kwa bondia mkubwa zaidi ya hawa ambao naweza kukutana nao sasa hivi. Kwa hiyo hizi ni kama njia tu ambazo naanza nazo. Kwa hiyo Mungu akijalia uzima nikishamaliza hizi kibarua nadhani mwezi wa 12 na kibarua cha bondia mwingine kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo hii ni kama njia tu. Yeah.
unafanya warm up hapa.
Ni kama vile sparring tu, kupata changamoto na kuweza kufanya sparring ambayo ya maonyesho na watu wengine pia waweze kuona vizuri zaidi. Yeah.
Umepata muda mrefu na wa kutosha wa kujiandaa na fight, kwa maana ya kwamba fight inakuja, umepata muda wa kufanya mazoezi, umepata muda wa kumsoma mpinzani, yani kama utapigwa hakuna sababu yoyote ya msingi, si ndio?
Mimi sina kazi nyingine zaidi ya boxing. Kwa hiyo muda mwingi nawaza kupata mbinu mpya za kuweza kumkabili mpinzani wangu. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni boxing, kwa asubuhi mazoezi, mchana mazoezi, jioni mazoezi. Yeah, kwa hiyo zoezi langu jingine labda ni kupumzika tu. Kwa hiyo sina kazi nyingine ya kufanya zaidi ya boxing. Kwa hiyo kwa bondia kama huyu naweza kusema nataka nimfundishe ngumi kwa sababu alishakuja Tanzania, amecheza na mabondia nahisi kama wanne, kuna watatu ambao wamewapiga na alishapoteza na DPRL raundi ya 5. Kwa hiyo nataka nimpige raundi ya pili au raundi ya kwanza ikiwezekana. Asifike hata raundi ya 3. Ya, ili kumuonyesha kitu cha tofauti zaidi au kwa mabondia ambao hawajawafahamu au hawajawaona, kwa sasa hivi wanakuja kwa mwendo mwingine tofauti na huyo ambaye alishakutana nao. Yeah.
Bondia ambaye ameshapoteza Tanzania, kwa maana anaijua vizuri Tanzania, anajua fitna zetu, anajua kila kitu chetu hapa Tanzania, na anakuja akiwa na hasira za kwamba rekodi yake hapa sio nzuri, anakuja kukutana na wewe. Kwa nini unamchukulia poa?
Simchukulii poa ila
Umesema ndo bondia wa kawaida sana kuliko mapambano yako yote, yani umemchukulia poa sana yani.
kwa sababu nacheza na mabondia wagumu. Wagachezage mechi za vitonga hata siku moja. Kwa sababu nacheza na bondia ambaye kwa watu wengi wanaona na alishakuwapiga mabondia wengine wakali. Kwa hiyo kwa bondia huyu ni bondia kwangu wa kawaida kwa sababu sasa hivi kanikuta nina moto wangu na experience kubwa zaidi ya yule Richard wa mara ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi nakutana na Richard wa tofauti. Yeah, kwa hiyo ni bondia wa kawaida kwangu kwa sababu nina viwango vikubwa zaidi yake. Yeah, na silaha nyingi za kutosha yani. Kwa hiyo sidhani kama anaweza labda akamaliza raundi kwa sababu hiyo ndo kawaida yetu ya Mafia. Kwa hiyo hamna bondia ambaye ataweza kumaliza raundi kwa miaka hii ya kwenye career yangu.
Mafia wamekutuma nini?
Knockout tu. Yaani knockout tu. Kwa hiyo nawaahidi mashabiki Raundi ya tatu hatovuka. Kuna muda tunatamani kuachia mabondia labda kidogo nao pia waweze kucheza ngumi, lakini kutokana na ngumi zetu ni kali, kwa hiyo bondia anashindwa kuvumilia zile ngumi, kwa hiyo inabidi tuachie mwenyewe, au mwingine anaweza kukuta kazimishwa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwetu, kwa sababu tunafanya sana mazoezi. Hatudharau boxing. Hii ni kazi yetu.
Mafia kule kuna Messi wa ngumi. Wewe hujapata nickname bado?
Duma, naitwa Duma.
Duma maana yake ni?
Ni asili ya chui, chite.
Ah, Duma. Kwa hiyo na wewe Duma wa ngumi. Tuna Messi wa ngumi, tuna Duma wa ngumi. Mafia Promotion.
Ya, kuna Duma alafu kuna Ibrahim Mafia ambaye anaitwa Jagwa Mweusi. Kwa hiyo kila mtu ana nickname yake pale. Yeah.
Kuna namna yoyote kuna kitu kimebadilika baada ya kumpata kujua kwamba unaenda kucheza na Malawi? Ile ratiba yenu ya kila siku kuna namna, au ratiba yako ya kila siku kuna namna imebadilika, aidha kulala, kufanya mazoezi, au kuna kitu chochote umekiongeza, umekipunguza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba okay, ringi mnakutana wawili mule, hamna kocha, hamna nani, hamna nani, kule mko wawili. Kuna namna yoyote Malawi amekuja kubadilisha chochote tu kwenye ratiba yako?
Hajabadilisha chochote kwa sababu ratiba zote huwa nafanya kila siku. Kwa sababu mimi sio bondia ambaye labda naweza nikakurupushwa tu kuna mechi kesho au kesho kutwa. Ni bondia ambaye nafanya mazoezi kila siku. Kwa hiyo hakuna cha kunikurupusha au hakuna ambacho kimebadilika kwangu. Ila tu nimeongeza mbinu mpya zaidi. Yeah.
Kwa anapigwaje? Anapigwa huku ana enjoy, anapigwa huku anaugulia, yani anapigwaje pigwaje?
Nampiga sindano za ganzi yani. Sasa mwenyewe atachagua kwa akae au azimie.
Na gazi usikii maumivu
Yeah. Kwa hiyo nampiga sindano za ganzi. Kwa hiyo mwenyewe atachagua sasa aendelee au aache. Yeah. Kwa hiyo naahidi tu mashabiki wa Arusha, mashabiki wa Tanzania kwa ujumla, Tanga, ndugu zangu wa Mikanjuni pale wakusanyike kwa wingi labda kwenye mabanda video, na wengine ambao watafanikiwa kuja basi hapa waweze kuona kitu ambacho nitakifanya, kwa sababu ni bondia mzuri, ila ni bondia ambaye nimemzidi kila kitu kwa upande wangu, hadi roho mbaya.
hadi dhambi. Haya bana, anaitwa Richard Mtangi, bondia kutoka Mafia Promotion, naye ana kibarua chake dhidi ya Malawi, anawakilisha Tanzania. Sasa yeye ataamua atuheshimishe au heshima iende Malawi. Hii inaitwa Bongo Boxing Safari na tumeshapiga story na Mtangi. Kuna lolote unatamani kushare la mwisho kabisa, unatamani mtu yote saizi anayekutazama, familia, Mafia, wanao kule kokote pale, unatamani kuambia chochote?
Kwanza jambo ambalo naweza kuongea, kwanza na appreciate marafiki zangu na mashabiki zangu wa Mikanjuni Tanga pale Mikanjuni hospitali. Na appreciate
Tanga nimeambiwa bondia laini laini shehe, mambo ya Tanga, Tanga na Zanzibar. Wasoga bondia laini wamelegea.
kwa hilo swala nadhani mabondia Tanga yanajulikana, kwa na sisi Mafia Boxing tunajulikana. Kwa hamna bondia ambaye anaweza kukutana na Salimu Mtango akamaliza, kuna bondia ambaye anaweza kukutana na Ibrahim Mafia akamaliza, na kuna bondia ambaye anaweza kukutana na Richard Mtangi akamaliza kwa sasa. Kwa hiyo tuache waishi humo. Tuache waishi humo.
Uko kwenye kulegea.
Ya, tuache waishi humo.
Mnadeka last born, mabondia wote last born wanapatikana Tanga.
Tuache tuwaishi humo. Si kubwa tu kufanya kazi. Mimi sasa hivi kwa muda huu nasubiri tu muda ufike nifanye kazi yangu mapema tu nimalize bila kupata jeraha lolote, kwa sababu nishafanya mazoezi. Kwa hiyo namwahidi tu mpinzani wangu knockout mbaya, yani ambayo kwa ile ambayo atakuwa amelipwa na huyu promoter, basi hela yake yote itaikuwa hospitali. Ndio kitu ambacho huwa nahitaji kumfanyia kwa huyu mpinzani wangu. Yaani hela yake yote ishe hospitali kama alivyomfanyia Mwinyi Mzengela pale Bongo Plaza, hela yake yote ilisha hospitali. Kwa hiyo na huyu pia akanimpige pia lake pia ishe hospitali. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nataka kukifanya. Yeah.
Ulikuwa unamalizia kuwashukuru wanao wa Tanga.
Nashukuru wanangu wa Mikanjuni pale hospitali. Kwa hiyo wajazane kwa wingi mabanda ya video, kwa sababu najua kuna wengine watashindwa kuja kutokana na umbali kidogo, lakini naahidi tu knockout hatovuka raundi ya tatu.